Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Brian Little.
Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven,
Wow.
so that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always love you.
Mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine tena kuweza kukufahamisha kile unachopaswa kukifahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania. Na moja kati ya habari ambayo tunayo asubuhi ya leo ni kifo cha mwenyekiti wa makampuni ya IPP Mr. Reginald Mengi ambaye amefariki dunia akiwa nchini Dubai, Afrika alfajiri ya leo. Mr. Reginald Mengi ameweza kuondoka na kuacha watoto wawili pamoja na mke wake mmoja ambaye pia mke wake tunafahamu wengi kwamba pia alikuwa ni Miss Tanzania miaka kadhaa hivi iliyopita. Kwa hiyo ameweza kuacha mke mmoja na watoto wawili, lakini pia amekuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media, ya makampuni ya IPP ambapo pia ni wamiliki wa vyombo vya habari kama East African Television, East Africa Radio, Capital Radio, Capital TV, lakini pia akiwa ni mmiliki wa Radio One, ITV, pia ni mmiliki wa magazeti, kwa hiyo akiwa ni mmiliki wa vyombo vya habari takribani 8. Unaweza ukaona jinsi gani mtu huyu pia amekuwa mtu muhimu sana katika nchi yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu, na amekuwa na mchango mkubwa sana. Na moja pia kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimpa nafasi kubwa sana ya umaarufu na watu kumpenda Mr. Reginald Mengi ni kwa jinsi ambavyo amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mke wake, mama watoto wake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akitumia mtandao wake wa Twitter pamoja na Instagram kuandika jumbe za kimapenzi ambazo nyingi zimeenda kuwa funzo kwa vijana wengi, na vijana wengi wamekuwa wakipenda kile ambacho amekuwa akikiandika Instagram na Twitter katika message zinazohusu mapenzi. Hiki kafanya watu wengi wampende sana mzee Reginald Abraham Mengi. Na moja kati ya kitu pia ambacho aliweza kupendwa sana na Watanzania wengi na kukifuatilia kwa karibu sana ni kitabu chake hiki ambacho alikiandika kikiitwa I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success. Ni moja kati ya kitabu ambacho kimependwa na kinasomwa na watu wengi wa Kitanzania na Afrika Mashariki. Hii pia ikawa ni sehemu nyingine tena ya vijana wengi kufahamu na kuelewa namna gani wanatakiwa kuishi. Hiki ndicho kilichofanya pia vijana wengi waweze kuona kwamba mzee wetu huyu amekuwa na fikra pana na ni mtu ambaye alikuwa na maono ya vitu vingi sana, kwa sababu pia tunaona kulizuka mjadala kwenye mtandao wa Instagram, pia watu wakijaribu kuuliza kwamba iweje mzee Reginald Mengi amewazidi watu wengi kimaisha, akiwa na nafasi kubwa sana kimaisha, akiwa Na nafasi kubwa kwa familia, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa na nafasi kubwa kwa familia yake na ameonekana kuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa familia yake na mke wake, kwa jinsi ambavyo amekuwa mara nyingi akionyesha kuwa na furaha na mke wake, picha alizokuwa akiziposti za kumhusu mke wake, lakini zile caption na message alizokuwa anaziandika kwenye mtandao wa Twitter pamoja na Instagram zikimhusu mke wake, lakini pia watoto wake, familia yake. Hii ikafanya watu wengi wapate kujiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho cha tofauti mzee huyu anacho, kwa sababu anafanya vitu ambavyo wengi wanaoona wanajiuliza kwamba kwa namna gani anaweza kufanya vitu hivi mzee. Lakini pia vijana wengi ambao wapo katika mahusiano hususan ya kimapenzi wakiwa hawawezi kufanya vile ambavyo amekuwa akivionyesha katika mahusiano yake. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, mzee wetu Reginald Abraham Mengi hatukuweza kuwa naye na ameondoka. Kifo cha mzee Reginald Mengi kimeweza kutokea kule nchini Dubai kama ambavyo tumezungumza. Kwa hiyo tutasubiri tuweze kufahamu taratibu zote kwa jinsi gani mwili wa marehemu utafika hapa nyumbani Tanzania, lakini pia taratibu zingine je, zitakwendaje na lini mzee wetu Reginald Mengi atakwenda kupumzishwa katika mapumziko yake ya milele. Tunasema Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia kwa Kristo tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi mzee wetu Reginald Abraham Mengi. Kwa hakika tunamkumbuka sana kwa mambo mengi ambayo ametuachia Watanzania, ametuachia vijana na kwenda kuwa fundisho na somo la maisha yetu.
Wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always.
Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ryan Little.
Asante.